Unajua kuna wakati nakosa amani kabisa.
Kwa nini?
Yaani nimejikuta ghafla tu nampenda Sajo.
Hey. Sajo huyu shemeji yangu Sajo. Kakake Chocho.
Sasa kwani kuna mwingine nani hapo mtaani?
Haya, na Huseni je? Umeachana naye?
Sijaachana naye wala nini. Sema tu mambo yake yamenichosha. Huseni na mambo ya kishenzi, wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua. Huseni na mambo ya kijinga na mambo ya kishenzi. Yaani mambo ya ujana yote yeye anayo. Sasa wa nini wewe kuwa naye? Mimi nahitaji mwanaume ambaye hata kama ana kitu lakini awe mstaarabu, hata familia yangu pia imkubali. Sasa nakuwa na Huseni mtu ana mambo ya ajabu ajabu. Mtaani kote anaongelewa yeye, sawa nini?
Kwa hiyo kipindi kile mlikuwa mnatoka mnaenda club, swimming pool, nini mnajirusha, mko na mchuna eh?
Ndio maana
Sajo ushamweza hisia zako?
unajua kabisa ni ngumu kumueleza mwanaume hisia zake.
Basi usijali. Kuhusu hilo nitakusaidia.
Nafurahi sana. Kiukweli kabisa. Sio kufurahi tu, na nitakushukuru vile vile. Ila wewe unamjua vizuri Sajo. Unaweza ukaniambia chochote kuhusu Sajo?
Sajo ni mwanaume ambaye ni mpole sana. Licha ya upole wake pia ni mcheshi. Ila ukimuudhi utakuwa umeatimba. Ila sasa akipenda kapenda. Nakumbuka kipindi cha nyuma kama miaka miwili hivi alikuwa na demu wake mmoja hivi aitwa Maya, sijui Maya, sijui Sumaia. Walipendana sana. Ila yule mwanamke alichokuja kumfanyia Sajo, Mungu mwenyewe hakupenda. Ila alipokea kichapo. Mpaka wa leo sijawahi kumshuhudia wala kumuona Sajo akiwa na mwanamke.
Ila mimi haijalishi kwamba alikuwa na mwanamke au vipi. Huenda tu labda kosa ilikuwa la wewe mwanamke. Na ni bora na mwanaume ambaye kwa muonekano anaonekana ana matendo machafu, lakini kwa ndani ana muonekano mstaarabu tu na matendo yake yakawa mazuri.
Kweli?
Shikamoo.
Yaani nyie watoto, yaani kweli tangu nimeondoka nimeenda huko nimetembea, nimechoka, nimerudi. Huu uwanja kweli huu, angalieni uwanja. Mmekaa hapo mnaongea eh? Na vitu mnavyoongea huenda hata havina maana hata kidogo. Na nikisema niingie ndani nitakuta mavyombo yako pale pale nilipoyaacha. Kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nimeenda huko nimehangaika, we nije nikafanya usafi humu ndani. Inawezekana kweli? Eh? Tutafika namna hii kweli? Inawezekana? Maongezi mnaongea huenda hata ni vitu yani vya ajabu, havina hata maana yoyote. Kwa hiyo nimezunguka huko nije tena nianze kufanya usafi moja. Si ndio maana yake? Sasa muda wote mlikuwa mnafanya nini jamani? Nyanyuka, unaniangalia?
Mtu akikutana na nyinyi huko barabarani, wasichana warembo, akija nyumbani tu atashindwa atakuamini kwa kweli.
Poa, yakwaje? Fresh, uko poa? Ah, bwana. Vipi? Vina yupo?
Wane?
Na shida naye kidogo. Unajua.
Vina! Viake! Njoo mara moja mpenzi. Njoo bwana.
Vina vipi? Uko poa?
Wewe si nilishakukataza usifike hapa nyumbani. Kilichokuleta ni nini?
Ah, Vina nilikuwa nimekuja kusalimia tu nijue kama uko poa nini.
Sasa nadhani hatuelewani. Na hii nakwambia ni mara ya mwisho. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu. Na usinifuatilie. Endapo utaendelea kunifuatilia, nitamwambia mpenzi wangu Sajo.
Nani?
Hujasikia? Mpenzi wangu Sajo, nimwambie jinsi unavyonisumbua. Unachokishangaa ni nini? Yesu umetoka na ndugu yake. Nani ndo anatoka na Sajo? Angalau kidogo nafsi yangu imesuzika.
Halo.
Na ninachokuomba usiendelee kunifuatilia. Hebu nipe uhuru na Sajo wangu tujiachie. Umenielewa? Wewe uko na ndugu yake na mimi niko na ndugu yako. Sidhani hapo kama kuna ugomvi.
Hapo sikia nikwambie. Mapenzi yafosiwi. Unaona? Shakataliwa. Kakubaliana na hali. Unaweza
Leo leo.
Hey, babu we. Sasa hata kelele zako. Hebu niachie nije.
unamchelewesha. Bwana anakujazia nzi, unaweza kuondoka. Nenda. Nenda, nenda, nenda.
Alafu na wewe biashara yako ya kunitia mijitu. Bicho leo utafikiri kwa Christmas taki kabisa. Unajua unanitia vitu vya maana kwanza nipe simu yangu. Nina gani?
Azina.
Mimi najua unanitia kitu cha maana, unanitia takataka lile. Na simu yangu wenyewe ushaimaliza na chaji.
Nitamwambia bwana wangu chochote atanunulia.
Muda wote game game. Ha. Unajua.
Unajua sister, hautakiwi kuwa hivyo yani. Cha msingi sasa hivi unatakiwa uwe ni ukae, yani ujue kwamba tunafanya nini ili lazima life liende. Lakini unapokaa kaa hivyo yani kinyonge nyonge yani sio poa yani.
Kuna tatizo gani bwana?
Unajua brother, vipi? Yaani mimi haya maisha tunayoishi kwa kweli siyaelewi. Na yani itafika kipindi kwamba kwangu itakuwa changamoto. Mimi ni mtoto wa kike, nahitaji baadaye niwe na familia yangu. Lakini huko kitaani watu wanatuogopa. Unadhani inakuwaje?
Sikia Mina, mwenyewe unajua maisha yetu toka tukiwa wadogo mpaka hapa tulipofikia. Hakuna msaada wa mtu yoyote yule. Na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaja akasimamia maisha yetu au akatubadilisha tena. Tunachokitegemea sisi kikubwa ni upendo wetu sisi kama sisi yani.
Mimi nadhani hakuna tatizo kwetu. Mungu ametujalia tu kupata hichi kibanda, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa upendo na kazi zetu hizi hizi, hatumuibii mtu. Mtu akijipendekeza akiwa mkorofi kwetu, na sisi tunakuwa wakorofi.
Sawa, lakini mtu muda mwingine unamisi tu kwa na watoto wanacheza cheza hapa, labda mtoto wako wewe kaka au kaka huyu mimi, lakini kila siku tupo sisi tu.
Hilo ng'anya. Hilo ng'anya. Sasa sikia, kila kitu kina wakati wake. Mimi nadhani wakati wake kafika. Utawaona maifi zako na tutakuwa na watoto, utawaona wajomba zako safi tu, haina shida. Na ukizungumzia kuhusu swala wewe la kuolewa, mbona sisi tumekuacha huru? We mwenyewe tutakavyoamua, ukiamua bwana huyu hapa, ila sisi tumeshasema sisi hatumuhitaji shemeji alokuwa boya.
Ya.
Tunataka mtu ambaye yuko nganganga hivyo, yani anajiamini ndio aweze akakuoa wewe sister yetu. Tuwezi tukakupeleka tu sehemu ambayo sisi hatuna imani nayo yani. Dakika mbili tayari amekata tamaa. Alafu sisi tunakuamini wewe jembe.
Yaani wewe jembe letu au sio? Sasa unashangaa unakuja tu unakaa kiboya boya.
Ila tuache hayo. Sema nini? Mi leo naweza nikaondoka. Chalinze. Kuna mzigo naenda kuupata kwa. Kwa hiyo naweza nikarudi leo au nikarudi kesho. Yote itakavyokuwa ndio hivyo.
Basi baridi. Fresh haina shida. Vipi bwana?
Kuhusu nini? Tulia hivyo hivyo. Tena tulia hivyo hivyo. Angalia umepaka rangi kama dada yako.
Unasemaje kiatu wewe? Yaani unakuja nyumbani kwangu.